Mimi naitwa Mhandisi Boaz Pius Matundali, ni MENEJA RUWASA mkoa wa Rukwa. Leo nimepata bahati ya kukutana na wataalamu kutoka PPRA ambao walikuwa wanahamasisha vikundi maalum kuweza kushiriki katika kujenga taifa letu, ambapo serikali imetenga karibu asilimia 30 ya bajeti yake kwa ajili ya vikundi maalum. Na kupitia hiyo semina ambayo wameifanya leo, kuna vikundi vya kina mama vimekuja ofisini kwangu na kuanza kuulizia namna gani wanaweza wakashiriki katika miradi yetu, kujenga miradi yetu ya maji na vile kuendesha miradi yetu ya maji. Kwa hiyo niwashukuru PPRA ambao walikuja kuhamasisha katika mkoa wetu wa Rukwa, ambapo imefikia hatua ambapo vikundi vya kina mama vimetembelea ofisi ya RUWASA mkoa wa Rukwa na kuweza kuuliza kama kweli kitu kama hiki kipo, na mimi nimewahakikishia kwamba kitu kama hiki kipo na wanaweza wakaja kwetu wakajisajili na tukawapa mafunzo na wakashiriki katika miradi, kujenga miradi yetu ya maji, lakini vile vile kuendesha miradi yetu ya maji. Vijana mimi nawashauri waje sasa, na hiyo nafasi ipo ambapo wakija kwetu wawe katika kikundi, na wakiwa katika kikundi tutawapa mafunzo, na baada ya kuwapa mafunzo tutawatumia katika ujenzi wa miradi yetu ya maji, lakini vile vile uendeshaji wa miradi yetu ya maji, na kwa upande mwingine unaweza kuwa wahamasishaji katika kuhakikisha kwamba miradi yetu ya maji inakuwa endelevu na vyanzo vya maji vinalindwa na kudumishwa ili huduma ya maji iweze kuwa endelevu. Mwaka huu RUWASA tumetenga bajeti ya shilingi bilioni 10 lakini kwa mkoa wa Rukwa, lakini ndani yake mle tunategemea kutumia vijana, makundi maalum kutekeleza miradi mbalimbali, ambapo kulingana na sheria asilimia 30 ya bajeti hiyo inaweza kwenda kwenye inatakiwa iende katika makundi maalum ikiwepo vijana, wakina mama, walemavu, wazee katika kujenga miradi hiyo na kufanya maendeleo katika nchi yetu.